Ajili ya maisha ya mbeleni. Kuna kusudio kubwa juu yetu, na ndio maana baba yetu katika Bwana GS akatupatia programu hii kwetu. Na tunapoenda kuliangalia somo hili wakati huu, naomba Roho Mtakatifu akatupe neema kuweza kuelewa lile unalotaka tulijue. Tusaidie kwa jina la Yesu tunaomba. Amina. Na karibisheni tena katika Impact Academy katika somo ambalo ni kumfuata Yesu bila kujalisha gharama. Tuangalie Injili ya Luka sura ya 9 mstari wa 57. 9:57 Luka. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakako kwenda. Mstari wa 58, Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe nenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Kwenye Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 34. Injili kulingana na Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Wakati mwingine tena tunaangaa katika somo la kumfuata Yesu bila kujalisha gharama. Bwana Yesu ndiye Bwana wetu na kiongozi wetu. Alikuja kutimiza kazi yake na sisi tupo kuitimiliza, ambayo ni ya kuunganisha wanadamu na Mungu. Katika kutimiza hii kazi alienda msalabani akatoa maisha yake kama gharama, ili kila atakayemfuata apate neema kwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Yohana sura ya kwanza mstari 35. Yohana sura ya kwanza mstari wa 35. Tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Ili kumfuata Yesu leo inabidi kukubali zawadi ya Bwana Yesu pale msalabani na kujisalimisha maisha yetu kwake na kumfuata. Tunapaswa kumfuata bila kujalisha gharama itakavyokuwa. Katika kumfuata kuna kuvumilia mateso, majaribu ambayo yanatokana na kumfuata Bwana Yesu. Tunahitaji ujasiri, tunahitaji unyenyekevu ili kumfuata Bwana Yesu, tukijua kwamba Mungu yupo katika utawala. Kipengele cha kwanza, vigezo vya kumfuata Bwana Yesu ambao ni gharama. Kigezo hicho ni gharama.
Na Mungu anasema kwamba je, wawili wanaweza kwenda pamoja wasipokubaliana? Ili kumfuata Bwana Yesu kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuweza kuvitimiza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 6:17. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tuangalie Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6. Tukisema kwamba tutashirikiana naye, tena tukienenda gizani, tutasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, tutashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Yohana hiyo ya kwanza sura 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mstari wa 10, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Tunaona kwenye kigezo cha kumfuata Bwana Yesu, vijana wengi wamedanganywa katika kufanya vitu vingi ambavyo ni vya uovu na uasi, na huku akiendelea kushiriki matendo ya kidini. Shetani amewadanganya vijana wengi wa kiume na wa kike katika mashule yetu na katika mazingira yetu. Anawapa mawazo ya kujiona kwamba ni wanamfuata Bwana Yesu wakati wanaendelea kutenda dhambi. Wengine wametoka kwenye maisha ambayo ni ya kidini, wametoka kwenye maisha ya Kikristo, wazazi wao ni wachungaji, wanaamini kwamba watakuwa wanamfuata Yesu tu moja kwa moja automatically. Lakini dhambi ni kitu ambacho ni utumwa unaoweka ukuta kati ya mwanadamu na Mungu. Mtu anapoendelea kukaa katika dhambi anaendelea kuwa na ibilisi. Na ndio maana tunaona Yohana wa kwanza sura 3 mstari wa 8, atendaye dhambi ya ibilisi. Hakuna njia mbili ya kumfuata Yesu wakati upo ndani ya uasi au upo katika matendo ya giza. Ili uwe mfuasi wa Kristo lazima utoke kutoka dhambini, kwa sababu nuru na giza havichangamani. Huwezi ukawa mtenda maovu na mfuasi wa matendo ya kishetani huku ukisema unamfuata Yesu. Leo vijana wengi wanafuata wanamuziki, wanafanya kwa miungu midogo wale wanamuziki, wacheza mpira. Maisha yao hayapo katika mstari na Kristo. Wamewafanya hawa walio masuperstar kidunia kuwa ndio mifano yao, wakati ni Bwana Yesu peke yake ndiye anaweza kutupatia maisha yenye maana hapa duniani na maisha baada ya hapa ambayo ni ya milele. Swali ni kwamba unamfuata nani? Unamfuata mwanadamu, njia za duniani, za kijamii, au unamfuata Bwana Yesu? Na kama utakuwa ni mfuasi wa Kristo, jambo la kwanza lazima utubie dhambi zako. Lazima mkubali Bwana Yesu kama Bwana wako wa pekee, Bwana wako juu yako peke yako na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya hapo unaendelea kumfuata kwa utii katika neno lake. Yohana sura 3 sura ya 8 mstari 31. Mkiendelea katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Inabidi ufanye maamuzi yaliyo sahihi leo, kwa sababu maamuzi yako ya leo yanategemea, yanakupa hatima yako ya kesho. Ili uwe mfuasi halisi wa Bwana Yesu hapa duniani na ukutane naye baada ya maisha kuisha hapa duniani, lazima mkubali Bwana Yesu. Hiyo ndiyo kigezo. Lazima uje kwake na ukubali dhambi zako na uzitubie, uzikiri na uzitubie. Na baada ya kufanya hivyo, unaanza kumfuata, unaanza kutii sasa neno lake, amri zake. Unafuata hatua za Bwana Yesu na maisha yake. Tunakuja kwenye kipengele cha pili, kujitoa katika kumfuata Bwana Yesu katika gharama yote. Kule kujitoa, hausemi tu mimi ni mfuasi wa Bwana Yesu, lazima kuwa kuna kujitoa. Lazima uwe umeyatoa maisha yako, umeyakabidhisha maisha yako kwa Bwana Yesu. Luka sura ya 9, Injili ya Luka mtakatifu sura ya 9. Fungua Biblia yako, usikae tu ukikunja kunja mikono yako. Fungua Biblia yako. Luka sura 9 mstari wa 57. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Bwana Yesu alikuwa anamwambia, unakuja unataka kunifuata mimi, lazima uhesabu gharama. Lazima kuwe kuna kule kujitoa kwako wewe ili kuweza kumfuata yeye. Mathayo sura 24 mstari wa 12. Mathayo 24 mstari wa 12. Mathayo 24 mstari wa 12. Biblia inasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Angalia mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Sio kusema tu nitamfuata, ni kwamba ndiye kiongozi wangu. Je, uko tayari kuvumilia hadi mwisho? Injili ya Marko sura ya 8. Injili ya Marko sura ya 8 mstari wa 34. Biblia inasema, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Huwezi ukajipenda mwenyewe, huwezi ukapenda ulimwengu, huwezi ukapenda mambo ya ulimwengu yasiyoendana na Mungu, na wakati huo ukiamua tena kuona kuwa ni mfuasi wa Kristo, haiwezekani. Angalia mstari 35, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake. 36, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara nafsi yake? Kwa hiyo lazima uhesabu gharama. Kumfuata Yesu sio rahisi hivyo. Katika kivitendo si rahisi hivyo, lazima kuwa kuna kujitoa. Kule kujitoa kunakohitajika ili kumfuata Bwana Yesu kama watoto wa Mungu. Wafuasi wa kweli wa Kristo wako tofauti katika matendo yao, katika maongezi yao, katika kujitoa kwao, katika kushawishika kwao. Yaani wako tofauti na wale ambao wanaosema tu kwa habari ya Ukristo mdomoni tu, ambao hamfuati Bwana wao kikamilifu. Lazima kutengeneza kujitoa, ili kutengeneza kwa kujitoa kwa Kristo, ili kuweza kujitoa kikamilifu, lazima utoke kwenye vifungo vya kidunia ambavyo vilikuwa vimekushikilia mara ya kwanza. Sasa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Lakini katika Filipi Biblia inasema kuwa tayari kukata kila kitu ambacho kinakuja kuwa ni distraction au kitu kinachokuja kukuzuia, kitu kinachokuja kukusumbua katika kumfuata Bwana Yesu. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21 Biblia inasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Lazima uwe tayari kuondoa kila kitu kitakachokuzuia kumfuata Kristo. Lazima uondoe umimi.
Lazima usiwe ni mtu tu wa wewe ubinafsi, usiwe ni mtu wa ubinafsi. Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa pili 5:14. Zamani ni Wakorinto wa pili 5:14. Maana upendo wa Kristo watubidiisha, maana tumehukumu hivi kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Lazima kuwe kuna tayari kujitoa muda wako na kila kitu ulicho nacho kwa ajili ya Bwana. Swala la tano, lazima uwe na shauku ya kuwaleta watu kwa Kristo, kuvuna roho. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Lazima uangalie duniani kwamba kuna watu vijana wengi wadogo wanakufa katika idadi yao kubwa. Wengine wako katika maeneo ya vyuoni kwetu, kwenye campus za vyuo vyetu. Kwa hiyo lazima tuwe tuna ile shauku ya kutamani kuweza kuona wanaokolewa, lakini pia kuwatii kwa viongozi waliochaguliwa juu yetu na Mungu. Lazima uwatii viongozi ambao Mungu amewaweka. Kuweza kuweka kujitoa kwako kuwe kumeanzilishwa na Mungu, kunaongozwa na Mungu, lakini pia Mungu ndio anakokurekebisha. Lakini pia kuweza kuamua kutokuwa mnafiki unayesema kwamba nimejitoa yote kwa Yesu lakini bado uko katika mambo ya dunia. Lazima uondoe huo unafiki na uweze kuweza kama ulivyosema kwamba nimeweza yote nimeyatoa kwa Yesu, basi yote umeyatoa kwa Yesu. Achana na maisha ya unafiki na ya kuigiza, na ili tuonyeshe kwamba sisi ni wafuasi wa kweli wa Kristo. Lazima tuchague kumtii Mungu zaidi ya wanadamu. Matendo ya Mitume sura 5 mstari 29. Sasa ni bora kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Kukiwa kuna huo katika njia panda kati ya mpango wa Mungu kwenye maisha yetu na kuna maongozi ya mwanadamu, hauhitaji hata kwanza kufikiria au kwanza kujiuliza niende wapi, niende kwa Mungu au niende wapi. Lazima ujue kwamba Mungu ni namba moja na amri zake ni za kuzifuata. Hautochagua mawazo au tamaduni za wanadamu. Usiogope nini mwanadamu atafanya juu yako. Zaidi ogopa kwamba Mungu akijua umeondoka na akageuza mgongo wake asikutazame tena. Inabidi umtii Mungu katika ukamilifu wake na moyo wote. Lazima kumtii Mungu. Na unapofanya haya yote utagundua kwamba utakuwa una maendeleo, lakini pia kwa kujitoa kwako kwa Kristo kutakuwa kunaongezeka na kumfuata Yesu kwako kutakuwa na tija kubwa sana. Na mwishoni katika sauti ya parapanda tutakaribishwa na kuambiwa karibu uliyeshinda. Vitu vya kufanya kwa mfuasi wa Kristo mwenye ujasiri ni kuhesabu gharama. Imeandikwa hapo kuhesabu gharama. Kutoka sura 32 mstari wa 26. Biblia inasema Kutoka 32 mstari wa 26. Inasema ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia.
Tunaona Walawi walichagua kumfuata Bwana Yesu, kuyatoa maisha yao. Haijalishi kilichotokea ndani ya ile kempo waliokuwepo, haijalishi chochote kinachotokea, wao walisimama wanataka kumfuata Mungu. Mathayo sura 16 mstari wa 24. Mathayo 16:24. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote atakaye akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake anifuate. Na kumfuata Yesu ni kubeba msalaba kila siku, kujikana kila siku, kujitoa kila siku. Ukiangalia Biblia kwenye Marko 8 na Luka 9, wafuasi wa kweli wa Kristo wana utambulisho wa utii kwa Kristo. Na nini ambacho ni uthibitisho wa kuwa mfuasi wa kweli? Tunaona kuanzia kwenye Agano la Kale ni kule kuhesabu, ni kuweza kuhesabu gharama. Tunaona katika Agano la Kale watu waliomfuata Mungu kama Yusufu waliweza kuamua kumfuata Bwana. Mwanzo 39 mstari wa 2. Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu akamwambia, lala nami. Tunajua story ilivyokuwa, lakini yeye alisimama, hakutaka kuweza kukubaliana kwenda kinyume na maelekezo na maagizo ya Mungu. Mwangalie Shadrach, Meshach na Abednego. Anasema kwenye Daniel 1:8 kwamba Daniel lazimu kumfuata. Ili kumfuata Bwana Yesu lazima kule kuna ile azma. Ukiangalia hata wale Shadrach, Meshach na Abednego walisema na ijulikane kwamba hatuta inama kuweza kuiabudu sanamu yako. Baada yao tunamwona Esther. Esther pia alisimamia katika eneo lake, alisimama katika nafasi yake. Tuangalie katika Esther sura ya 4 mstari wa 16. 4:16. Uende ukakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme. Kinyume cha sheria. Hawakuyumba, walisimama, alisimama katika kuweza kumtumikia Mungu. Tunamwona Daudi alisimama kwamba kama ambavyo ayala anaionea shauku maji ya mto, ndivyo nafsi yake inavyoionea shauku Bwana. Alikuwa anamuonea Bwana shauku. Unaona maisha kama ya Timotheo, aliweza kuamua kumfuata Bwana. Tuangalie nini alifanya kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 19. Haya ni aina ya maisha ambayo anatakiwa yatupe changamoto na yawe mfano kwetu. Wafilipi 2:19, walakini natumaini katika Bwana na Yesu kumtuma walakini natumaini katika Bwana Yesu kumtuma Timotheo afike kwenu karibu, nifarijiwe na mimi nikijua hali yenu, maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeingia hali yenu kweli kweli. Tunaona Timotheo alikuwa tayari kufanya kila kitu. Mstari 22, ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa Injili kama mwana na baba yake. Alikuwa tayari. Tunamuona Filipo na mtoto wa Filipo alikuwa tayari kutumika. Lakini pia tunamuona katika hii Agano Jipya tunaenda kuwaona kina Paulo mtume kwamba hakuna atakaloweza kumweza kumtingisha.
Vitu vitakutingisha huku, watu wanaweza wasikuelewe. Watu wengine watakwambia misimamo yako imezidi. Lazima uweze kuwa na uwezo wa kusimama kwamba hapa ndipo naposimama kama mfuasi wa Kristo. Umfuati mtu huko aliyesimama hapo pembeni. 20:24 Matendo ya Mitume 20:24. Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kuumaliza mwendo wangu na huduma niliyoipokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Kwa hiyo chochote kile hapa duniani kisikuweze kutikisa. Tunaona waamini wa Thesalonike kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Kwa sababu hiyo nasi twamshukuru Mungu bila koma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe wa Mungu mlosikia kwetu, mliipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, ndivyo kweli litendalo kazi pia ndani yenu na ninyi mnaoamini. Kumfuata Yesu inabidi kuhesabu gharama, lazima kujitoa, sio kujitoa nusu nusu, kwamba unaanza kuchagua kwanza kati ya amri za Bwana Yesu na vitu vingine. Ni kumfuata Bwana Yesu peke yake na kubeba msalaba. Lazima kuhesabu gharama na kuwa tayari kuacha kila kitu kwa ajili ya utii wetu kwa Kristo. Je, wewe ni mfuasi wa Kristo? Na kama sio, kwa nini sio? Na leo inaweza kuwa ni siku yenye nafasi kwako kuyatoa maisha yako kwa Kristo, na tunapofanya hivi Bwana atatusaidia. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe katika maombi. Bwana amesema nasi katika kumfuata Yesu. Leo kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo ya kuwa wafuasi, kuwa followers wa kitu fulani. Lakini sisi tunahitaji kuwa wafuasi wa Kristo.
Help you.
Kufuata kanuni zake
Commit yourself. Maybe you were once a follower, and then the
na mafundisho yake. Jikabidhi kwa Bwana. Inawezekana ulikuwa ni mfuasi wa Kristo lakini dunia ikakugeuza. Mwambie Bwana, niko tayari sasa kukufuata. Niko tayari kukutii. Niko tayari kujitoa kwa ajili yako. Na wale ambao mnamfuata, usiruhusu dunia ikakufanya ukabadilisha akili yako. Endelea kumfuata, kutakuwa kuna vitu vingi vitakavyokuwa vinakufuata, watu watakuwa wanakukejeli, wakati mwingine wanakukosoa katika kumfuata kwako Bwana Yesu. Lakini wewe simama. Angalia katika maisha yako, wakati mwingine unaona kama kuna kitu hakiko sawa kama Mkristo. Maneno yako, matendo yako, kila kitu kukuhusu wewe lazima kiwe tofauti na dunia. Maisha yako lazima yawe changamoto kwa dunia na yawe mwanga katika giza. Na tunapofanya hivi, Bwana atatusaidia kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Unataka tukufuate, unataka tuzifuate zile kanuni zako na mafundisho yako na njia ya haki, ndio njia ya Kristo. Tunapoamua, na kama ambavyo wengi walikuwa wakiishi katika dhambi na wakasema leo wanajinyenyekeza kwako, wapatie neema yako ya kukufuata mpaka mwisho. Waliorudi nyuma warejeze, na wanaokufuata neema zaidi. Na mwisho wa siku parapanda itakapolia, tukutane na Kristo na kuwa pamoja naye milele. Tusaidie Bwana kuendelea katika programu hii kwa jina la Yesu, amen.
Kutupa kitu ndani ya kichwa chako, na unanipa mkono wako, unanipa kichwa chako, na unanipa moyo wako. Na hebu fuatilia, uwe makini, kwa sababu haijalishi upo chini kiasi gani, unakuja juu. Upo wapi? Nipe mkono wako. Baba, kwa jina kuu la Yesu, naomba kwa ajili ya kila mmoja hapa, kila kaka, kila dada, kila mwanamume, kila mwanamke, kila mwanataaluma, kila mwalimu, kila mshauri, kila mwadhiri, kila mmoja, bila kumsaza wa yote. Gusa kila maisha, wape ufunguo kila mmoja, ya kwamba tutafungua na hakuna atakayetufungia, na tutakapofunga mlango hakuna atakayeweza kuleta chochote kisichotakiwa ndani ya himaya zetu. Bwana, ninaomba leo utagusa kila mmoja bila kumsaza awaye yote, kwa jina la Yesu. Imekuwa kwa ajili yangu, sema hivyo, kwa ajili yangu imekuwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki, umebarikiwa tayari. Leo tunatazama kitu, usiruhusu hili likupite tu. Tunatazama ufunguo mkuu wa kuepuka ili kuingia katika mafanikio. Nataka nifafanue baadhi ya maneno hapo. Ufunguo. Ufunguo ndio unaotumia ili kufungua. Unafungua mlango, unafungua mlango wa gari, unafungua jokofi au fridge, unafungua mashine. Ufunguo ni unatumika ili kufungua, sio hilo tu. Ufunguo ndio unayetumika ili kuendesha. Unaweka ufunguo kwenye ile ignition ya gari, unauweka ule ufunguo pale. Ni huo ufunguo ndio utakayeendesha hiyo gari na hatimaye kukubeba wewe kupeleka katika hatima yako. Utafika pale. Mimi nitafika pale. Ufunguo ndio unaoutumia ili kufunga mlango. Unapokuwa na hazina za thamani ndani ya chumba kile, ndani ya lile basi, na sisi ambao ni wadogo, kuna kitu cha maana tunakiweka mahali ndio tunatumia, tunafunga, na kwa sababu hiyo hakuna mwizi wala jambazi atakayeweza kuiba kile tulichokifungia. Nafunga mlango dhidi ya mateso leo, na tunafunga mlango dhidi ya kila kurudi nyuma leo, na tunafungua milango kwa ajili ya wokovu, mlango kwa ajili ya mafanikio, mlango kwa ajili ya umuhimu wa mambo muhimu. Kila mmoja hapo unao ufunguo hapo karibu nawe, na huo ufunguo utakuwa na wewe, utaweza kufungua na kuendesha na kufunga baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunazungumza ufunguo mkuu. Huo ndio ufunguo ambao umetengenezwa ili kufungua, kuendesha au kufunga kila kufuli kwa namna yake, aina mbalimbali. Kuna mlango huu na mlango mwingine na mlango mwingine, milango yote hiyo katika nyumba hiyo kuna ufunguo mmoja, ufunguo mkuu ambao unafungua milango yote. Wewe upo hapa leo sio kwa bahati mbaya, upo hapa kwa kusudi, na Mungu atakupa ufunguo mkuu kila eneo la maisha yako, maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili na maisha yako ya elimu, maisha yako ya kitaaluma. Tuko hapa leo, mlango ufunguo utafungua kila mlango wa maisha yako. Sasa kuna neno lingine hapa, mafanikio. Mafanikio, ufunguo ili kukimbia kushindwa au kufeli Na hatimaye kuingia katika mafanikio. Uko hapa na kusikia na kutazama na unauliza swali. Kuna somo hili na naliona somo hili kuwa gumu, nawezaje kufaulu katika somo hili mafanikio? Kuna kosi ambayo nataka niisomee na ninataka nipenye na kupanda juu. Nawezaje kufanikiwa katika eneo lolote la maisha yako? Mafanikio, ile S inamaanisha kusoma, kuchunguza na kutunza. Unasoma, unafungua ufahamu wako. Ufunguo wa kuweza kufungua ufahamu wako unapatikana hapa leo. Ufunguo wa kuweza kufungua vitabu na hatimaye vikaingia katika akili yako uko hapa leo. Na ufunguo wa kuweza kuunganisha akili na vitabu ili uweze kufanikiwa, ufunguo tuko nao hapa. Ile S ndio mwanzo wa mafanikio yetu. Unasoma, unachunguza, unatunza. Kitabu chochote ninachokihitaji unatafuta. Maarifa yoyote ninayoyahitaji natafuta. Na chochote ninachokihitaji kipo kwenye mtandao, kipo kwenye maktaba, kipo katika nchi yako, kipo kila mahali. Unasoma, unatafuta na unatunza yale uliyoyasoma na uliyoyatafuta. Na ile U, kumbuka tunatazama neno S ni kufunua, U kufunua. Unakifunua kitabu, unakuwa na kitabu hujakifunua. Maarifa yaliyomo kwenye kitabu hayatoingia katika akili yako. Kama utafanikiwa, na najua utafanikiwa, fungua kitabu na elewa na fungulia. Sasa unafungua kitabu na unaelewa. Usisome tu, unasoma tu hauelewi. Na unasema nimesoma sura mbili za kitabu jana. Hiyo sio muhimu. Ni nini ulichokielewa kutokana na yale uliyoyasoma jana? Unafungua kile kitabu na unafungua maisha yako. Unajiuliza, ninaelekea wapi? Ninataka niwe wapi miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo? Kama Yesu atakawia, yawezekana na miaka 20, 30, 40 sasa, na miaka 30 ijayo. Lazima upange na lazima uelewe unaelekea wapi, na unafungua yale ambayo yamekufunga, unajifungua na yale yaliyokufunga na kukushikilia chini na kukuzuia usonge mbele. Una kazi ya kujifungua. Ile C, unasafisha, unaliweka dhahiri wazo la lengo lako, maisha yako yawe wazi. Andika, andika kwenye vitabu vya kumbukumbu, andika katika daftari, andika kila mahali. Unaweza ukaona kila wakati, na unajikita, unajua ile ndiyo njia ninayoiendea, pale ndipo ninapoelekea. Unasafisha sawa, unaiweka sawa njia, na pia unajikita katika ile njia, sio kwa siku moja, sio kwa juma moja. Unasema tumetoka tu katika mkutano wa Impact, na moto, maono zaidi, na siku moja unajikita katika hilo. Hapana, unaendelea siku baada ya siku, kwa sababu ni kwa jitihada hizo ndiposa unapata mafanikio unayoyataka, unayoyatamani, utakayoyapata. Na S nyingi, C ile nyingine ni kujenga, kutengeneza, kuchangia. Ni kama jengo, maisha yako ni kama jengo.
Kuna mchoro wa mainjinia, alafu una matofali, una mchanga, una madirisha, una vioo, una kila kitu. Lakini hayo yote matofali yaliyokusanywa pamoja hayawezi kutengeneza nyumba. Jenga nyumba na anza kuyaweka mambo katika mahali pake. Hebu maisha yako ni maisha yaliyopangiliwa, maisha ambayo yamepangiliwa vema mno. Na pia hebu rutubisha, kwa sababu maisha ni kama shamba. Lazima uweke vizuri kila kitu katika shamba lako. Ni kwa hayo unayoyafanya ndiyo yanayotusaidia sasa kuweza kujenga, kuweza kulima vizuri, ili hatimaye kuweza kuchangia kitu katika maisha yetu. Ni kile tunachochangia katika maisha haya tunayoishi ndicho kinachowafanya watu waseme yule ni mtu aliyefanikiwa, yule ni mwanamke, mwanamume aliyefanikiwa. Lakini ile hii ni kuelimika. Usikubali kuwa mjinga katika eneo lolote la maisha yako. Hiyo ni anasa ambayo haina maana. Jifunze, fanya mazoezi. Unajua watu ambao wana miguu miwili lakini hawafanyi mazoezi, mwisho huwezi kutembea wala kukimbia. Hebu fanya mazoezi baada ya kuelimika. Na kwa elimu ya dunia sasa lazima takumbana na vizuizi, takumbana na mambo ambayo haukuyatarajia, lakini unavumilia, unaruka juu ya kila kiunzi na unakwenda katika kila himaya na unahakikisha ya kwamba unatendea kazi yale uliojifunza. Wale wanafunzi wenzako wa zamani na wengine, hebu washirikishe, wafundishe na waelekeze na jibu maswali yao. Unganisha binafsi yako na watu wanaofanana na wewe, na kabla hata hamjamwendea mwalimu au mwadiri kumuuliza, unakisha unaelimisha, unavumilia na unafanyia mazoezi. Ile S, tunatazama neno success. Tunapomtazama mtu aliyefanikiwa, S, unajitofautisha, stand out, na unasimama kwa umakini ya kwamba hauruhusu lolote lidhoofisha akili yako. Unasimama, wanakupinga, unasimama wima. Wanajaribu kukushusha chini, unasimama wima. Na ukiazimia kusimama wima, hakuna anayeweza kukuvuta chini. Nipe amina nzuri. Unajitofautisha, unasimama wima, unasimama kwa uthabiti. S ile ya mwisho ni kana kwamba maisha haya ni kama mto unatiririka. Wewe unatakiwa uvuke kwenda upande wa pili. Uko upande mmoja, mafanikio yako yako upande wa pili. Tutakapokuona upande wa pili tutajua umefanikiwa. Kwa hiyo usibaki upande wa pili, hebu vuka, ogelea, kuvuka ule mto, ndipo tutakapokuona pia unapaa juu, unapaa juu. Wanasema wale watu wanaofanikiwa wanasema mawingu ndio mpaka wao. Hebu nipe amina mzuri. Lakini sasa tunasoma hapa success, mafanikio, tunaogelea, kuruka, kuvuka ule mto. Kutakuwepo na dhoruba, kutakuwepo na mawimbi katika ile bahari. Endelea kuogelea, unapiga mbizi, unaruka tena. Siku ya pili unaogelea tena, unaongeza jitihada, utajikuta umevuka kwenda upande wa pili. Nipe amina nzuri. S, ogelea kwenda upande wa pili. S, panda juu au paa juu. Lakini S nyingine, uwe macho. Hebu Acha ule msukumo wa ndani kufanye uwe macho, maono yaliyo ndani yako ya kufanye uwe macho, azma iliyo ndani uweze kusimama, uweze kuwa hai, na ile shauku ya kufanikiwa iwe hai, na ile azma ya kufanikiwa iwe hai, ili unapoogelea kuvuka ule mto na kupaa juu, unabaki macho. Siku mojawapo hizi nitakutana na wewe juu ya kilele cha mlima. Ufunguo mkuu wa kuweza kuepuka na hatimaye kwenda katika mafanikio. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 3:7 anatuambia, na kwa malaika, kwa mtumishi, kwa kiongozi, kwa mchungaji, kwa askofu, kwa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Nitafafanua hilo baadaye tunapoendelea. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kristo yupo hapa ili kufungua mlango kwa ajili yako, mlango wako kuingia katika mafanikio, mafanikio yaliyosajiliwa mbinguni, mafanikio yanayotambulika duniani, mafanikio yaliyodhihirishwa kupitia maisha yako. Mambo matatu natazama kabla tujaomba. Jambo la kwanza ni ufunguo wa mwanadamu wa utandawazi kwa ajili ya kwa mambo ya kidhambi. Lakini jambo la pili tutatazama ufunguo wa Masihi wa kukimbia udhambi. Ufunguo wa Masihi wa kuepuka udhambi. Jambo la pili, ufunguo mkuu wa kuingia katika wokovu, kama mbingu au Mungu au Yesu au Masihi wetu atatupa ule ufunguo. Yeye anatenda kazi kama Mwokozi wetu, anatenda kazi kama yeye ambaye alikuja na kututoa katika giza na kutuleta katika nuru ya injili yake. Ufunguo mkuu wa kuingia katika wokovu. Jambo la tatu ni ufunguo wa Muumba ili kuingia katika mafanikio. Ukibaki mpaka mwisho, mikono yako ikiwa inaandika na akili yako ikiwa inaelewa, na ukakumbatia, ukibaki kwa moyo wako, mikono yako na moyo wako, utaupata ufunguo wa mafanikio. Mimi, sema mimi nitaupata ufunguo kwa ajili ya kufanikiwa. Kwa jina la Yesu ndivyo itakavyokuwa katika maisha yako. Jambo la kwanza, tunatazama ufunguo wa mwanadamu wa utandawazi katika udhambi, na nikasema uongeze pia hapo ufunguo wa Masihi wa kuepuka udhambi. Tunapotazama hili, tunatazama Ufunuo wa Yohana 5, Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 3. Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi, wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Tazama mstari ule wa 4. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Kwa nini? Hakuna mtu duniani alikuwa na huo ufunguo. Kwa nini? Hapakuwa na mtu hata juu mbinguni angekuwa na huo ufunguo, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na Mungu asingemwamini yoyote na kuweka ufunguo ambao unafungua kila mlango, kila mlango katika ulimwengu wote, kila mlango katika kila maisha. Hawezi kumpa huo ufunguo kwa mtu yoyote yule wa kawaida. Lakini baada ya Yohana mpendwa amelia na kulia kwa sababu hakuna mtu aliyepatikana, hatimaye malaika akasema, usilie, Yesu Kristo mwana wa Daudi, yeye aliye chimbuko la Daudi ameonekana, yeye aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za walimwengu wote amepata ule ufunguo, anao ule ufunguo. Nataka nikwambie sasa ya kwamba usimfuate awaye yote mwingine ambaye hana ufunguo ambao unaweza ukafungua kila mlango wa maisha yako. Hautomfuata awaye yote popote pale ambaye hana ufunguo wa kuweza kufungua mlango wa mafanikio na mlango wa mambo yaliyo muhimu na mlango wa ukuu katika maisha yako ya kuweza kufika mahali unapotakiwa kufika. Kwa nini mtu hakupatikana ambaye angefungua ule mlango, angefungua kile kitabu, angefungua maisha ya baadaye, angefungua mafanikio na mambo muhimu na ule ukuu? Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Umesikia hata wewe umekuwa ukienda kanisani, umeenda kila mahali na umesikia dhambi, dhambi. Na mimi nilikuwa nasikia nashangaa. Jambo la kwanza, dhambi SIN ni asili ya shetani iliyodhihirishwa. Asili ya mwanadamu ikachafuliwa na shetani, na shetani hana haki, shetani hana utakatifu, shetani hana wema, alichonacho tu ni uovu. Na shetani anapojipenyeza na kukaa katika asili ya wayo yote, ndipo unapoiona dhambi ikidhihirika. Jambo la pili, dhambi ni nini? SIN.
You know that a secret thing,
Wanaposema kuna mambo ya siri,
injuring neighbors.
ni kule kuwadhuru majirani kwa siri. Ndivyo ambavyo dhambi ilikuja katika ulimwengu kwa siri.
The serpent did not come, Satan did not come.
Shetani na yule joka hawakuja wakati ambapo Adamu na Hawa walikuwa pamoja, kwa sababu wawili ni bora kuliko mmoja. Kama mtu atamshinda huyo mwingine aliye peke yake, mwingine anakuja kumsaidia. Lakini shetani alisubiri wakati ambapo Adamu alikuwa mbali, na kwa siri akamdhuru Hawa. Tunaposema umetenda dhambi, maana yake nini? Na maana kwa siri una wadhuru majirani, ndio dhambi hiyo. Na hilo ndilo ambalo limetuzuia ili tusiweze kupata ufunguo tunaopaswa kuwa nao. Dhambi ni nini?
In naughtiness.
Dhambi ni hila kwa ujanja mno. Huyu mtu ni mtundu mno, ni mtundu kwa kina, na hiyo ni hatari. Na kunapokuwepo sasa na huo utundu, hiyo utundu uliokithiri wenye ubaya, ni dhambi hiyo.
Umejikita katika nini?
What's superfluous in your life?
Wewe ni nguli katika nini? Lakini unapokuja kwa Mwokozi, atakausha kila aina ya bahari za dhambi katika maisha yako. Basi atafanya katika maisha yangu. Naona hujasema amina. Nasema atafagilia mbali aina yoyote ya mafuriko na kukithiri kwa huo utundu usiofaa kwa jina la Yesu.
Or sin.
Dhambi ni nini?
There are many people living
Kuna watu wengi ambao wanaishi Ninawi, waliona magomvi, waliona uovu, wakanyamaza kimya. Dhambi ni nini? Dhambi ni ule ukimya wa Ninawi. Unapokaa kwenye jamii na unaishi kwenye jamii fulani, kwenye mtaa, au unasoma katika taasisi fulani, unaona wanavyodanganya kwenye mitihani, unavyoona wanavyoiba mitihani, na unaona kubadilishana kwa mambo mbalimbali yasiyofaa, na wewe ukawa mkimya pale Ninawi. Hiyo ni SIN, kunyamaza ukiwa Ninawi. Hiyo ni dhambi, na hilo ndilo ambalo Bwana anataka tuondoe nalo leo kwa jina la Yesu.
Number 5, what is
Jambo la tano, dhambi ni nini?
in night,
Ni kuwa katika vilabu pasipo aibu.
in night,
Upo katika vilabu, tazama kile kilabu cha pombe, hata vilabu vya aina yoyote. Una vilabu siku hizi vya mambo mengi ya ajabu ajabu, wavulana sana, wakina dada wapo pale, wanaume waliooa, wanawake walioolewa. Unaona, tazama wanayoyafanya pale katika hivyo vilabu
shamelessness.
pasipo aibu, katika hivyo vilabu usiku. Hilo ndio tunaloita dhambi. Wanapotaja dhambi uelewi, lakini hayo mambo ya kuwa vilabuni ni dhambi. Jambo la sita, dhambi ni nini? Ni kujinufaisha katika kutokujali. Wanasema kuvuta sigara hakutokuletea
They say drinking,
saratani, kutakuzesha. Wanasema kunywa pombe kunaharibu ubongo wako, kuna kufanya uzeke mapema, na ukiwa unakunywa pombe ukiwa mtu mzima kutakufanya uwe mtu usiyekuwa na akili timamu. Wanasema pombe zitakuharibu. Nilisikia habari za chunguzi fulani. Huyu mtu alimhurumia huyu mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe, na akaona kana kwamba huyu ni mtu asiyekuwa na maarifa, na kwa sababu ya kutokuwa na maarifa kwake akadhani ndio maana alikuwa anakunywa pombe, anakunywa na pombe. Kwa hiyo akamwalika kuja katika nyumba yake, akamwambia, je, naweza nikakuonyesha
said yes,
utafiti fulani wa kipekee? Akasema ndiyo, nitashukuru sana. Kwa hiyo akachukua hawa wadudu jogoo, akawaweka minyoo ile wakaiweka kwenye maji safi, na akachukua glasi nyingine akaweka pombe ndani ya ile glasi,
that glass of alcohol
akachukua minyoo ambayo ilikuwa kwenye maji safi, akaichukua ile minyoo akaiweka ndani ya glasi ile ambayo ilikuwa na pombe. Mara moja ile minyoo ilipoingia katika glasi ile yenye pombe ikayayuka, yani ikafiria mbali pale pale, na haikubaki hai tena.
The counselor
Kwa hiyo yule mshauri akamuuliza yule mlevi, mtu aliyekuwa anakunywa pombe, kutokana na huu utafiti niliyekuonyesha sasa, unajifunza nini?
was surprised.
Yule bwana alishangaa kutokana na jibu alilopewa na yule mlevi.
Came and said,
Yule Mnywaji wa pombe, bwana mnywaji wa pombe akasema, napenda utafiti wako. Akamuuliza, unapendelea nini katika utafiti? Akasema, nimeona kwamba ile pombe nazokunywa naendelea kunywa zitaua vidudu mbalimbali ndani ya tumbo langu. Yule mshauri akasema, hapana, hilo silo funzo nalotakiwa kujifunza. Ndiyo, pombe zitaua minyoo ndani ya tumbo lako na bakteria mbalimbali, lakini zitakwenda kuharibu chembe chembe hai nzuri zilizo katika mwili wako, na hizo chembe chembe zilizo hai na nzuri na zinapokuwa zote zimedhurika, zikauliwa, zikatawanywa, anasema ndipo sasa utakapokuwa na saratani na magonjwa mengine yanayofanana na hayo. Na saratani si tu saratani tumboni, akilini, kwenye macho. Tuna zaidi ya 100, aina ya 100 za saratani zinazowasumbua watu duniani sasa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba unapojikita katika hali ya kutokujali yale unayokunywa, unachovuta, na haujali unapokwenda usiku, haujali watu wengine wanaposoma, wewe unakwenda kufanya mambo ambayo yatangamiza maisha yako. Hiyo ni dhambi. Jambo la saba, dhambi ni nini? Dhambi ni kushirikiana katika utukutu. Watu wengine wanapokuwa ni watukutu na ni watu wasiokuwa na utulivu, unawafagilia, sawa, endelea, unafanya vizuri, na unaanza kumwambia ningekuwa na ujasiri wa aina hiyo ulio nao, na mimi ningekuwa na luka luka. Kama unawatia moyo katika uovu wanaofanya, unapowapa huo ushirikiano katika huo utukutu, hiyo ni dhambi. Dhambi ni nini? Jambo la nane ni kuzama katika mambo yasiyokuwa chochote kile. Maisha yako yasipokuwa na maana, na wewe unajizamisha siku baada ya siku, unasema mimi ni kijana mzuri na ni binti mwenye tabia nzuri, huku unazama katika mambo yasiyokuwa na thamani. Hauna lolote la kumuonesha baba au mama juu ya maisha yako. Hakuna chochote cha thamani cha kujionyesha hata wewe mwenyewe kwamba unapata maendeleo yoyote katika maisha, na unazama katika mambo yasiyokuwa na thamani. Hilo ni dhambi. Unaelewa sasa kwa nini Masia amekuja? Unaelewa sasa ni kwa nini Yesu amekuja? Kwa sababu kwa haya yote, ufafanuzi wote katika maisha yako, unawezaje kufanikiwa? Lakini sasa ukurasa mpya unakwenda kuanza katika maisha yako. Maisha mapya, sura mpya. Bwana, tunakushukuru leo ya kwamba ufafanuzi wote wa dhambi, Kristo atakuja leo na kufutilia mbali kila kitu, na kufutilia mbali kila kitu. Na sasa unaanza safari ya mafanikio. Hebu niambie, mimi leo mimi ninaanza safari. Hebu rudia maneno hayo, safari ya kwenda katika mafanikio. Kumbuka, mafanikio ni kusoma, kutafuta na kutunza. Kumbuka, mafanikio ni kufungua na kuelewa na kujifungua. Chochote kinachokufunga uwe chini. Mambo hayo tunayozungumza leo ndio siku ambayo mimi nipo huru. Jitabirie mwenyewe, sema kwa sauti, mimi nipo huru. Sasa lazima uone kwa wazi, unajiuliza, mimi nakwenda wapi? Kwa nini nipo hapa? Nataka kufanya nini katika maisha haya? Unaweka wazi, unajikita katika hilo na unaendelea. Sio hilo tu, lakini unajenga Maisha yako yatakuwa ni maisha yenye mpangilio. Sema, maisha yangu yatakuwa ni maisha yenye mpangilio. Unajenga, unarutubisha na hatimaye unachangia. Lakini ile unaelimisha, unajielimisha wewe mwenyewe kama ambavyo uko hapa leo. Tazama hayo yote ambayo tumeyasikia kabla ya wakati huu. Ile ni elimu, ni maarifa, na unavumilia hata unapokuwepo hapa. Kama ambavyo umeketi hapo, ninaweza nikasema yawezekana sasa unatoka jasho, lakini bado uko pale. Uko hapo kwa ajili ya mafanikio. Mimi nipo hapa kwa ajili ya mafanikio. Na hatimaye unafanyia kazi yote uliyoyapata hapa, yote uliyoyasikia hapa, yote uliyoyaandika. Wakati umefika sasa kwa ajili yako, utayafanyia kazi. S, utajitofautisha. Nipe amina nzuri. Nakumbuka katika maisha yangu binafsi nilipokuwa mdogo kama ambavyo upo wewe, nilipokuwa mtu tu wa kawaida katika kusanyiko, na ninafuatia tu na kwenda tu, na kama ambavyo ndege wenye mabawa ya sawa wanaruka pamoja. Lakini siku moja ikaja nikaamka, na nimekuja hapa leo ili kukuamsha ya kwamba ninasema mimi na mimi siku moja nilisema na mimi nitajitofautisha na nitasimama wima na nitasimama kwa uthabiti. Hebu na nikwambie, tangu siku ile sijakoma kujitofautisha. Kuanzia leo hautokoma kujitofautisha, na sijakoma kusimama wima. Tangu siku ya leo hautokoma kusimama wima. Tangu siku ile sijaacha kusimama thabiti mpaka leo. Binti yangu pale, mtoto wangu pale, tangu leo utasimama thabiti kwa jina la Yesu. Maisha tunayoishi ni kama mto, na mto unatiririka, na mara nyingine ni lazima tuogelee kinyume cha mtiririko wa ule mto, kwa sababu mara nyingine kuna mawimbi baharini, kuna dhoruba katika bahari, na tunaweza tukamwona mtu anaanguka na anazama baharini. Unaweza ukamwona kushoto au kulia katika maisha anaanguka anazama, lakini wewe utaogelea kwenda ng'ambo ya pili. Hayo ndiyo mafanikio. Watu ambao wanaogelea kwenda ng'ambo ya pili wako wapi? Ni watu ambao wanakuwa chini ya bahari, lakini chini ya bahari hakuna mafanikio. Mimi nitaogelea kwenda upande wa pili. Sema, nitaogelea kwenda upande wa pili. Nasema mimi nitapaa juu. Umejitahidi. Hebu rudia tena, sema nitapaa juu. Nasema mimi nitakuwa macho. Najua mtu anayekuwa macho, mtu ambaye anapumua lakini amekataliwa na amevunjika moyo, na ni mtu ambaye amenyong'onyea, anauliza kwa nini mimi niko hapa, nafanya nini? Anakula, analala, analala, anakula, na maisha hayana maana kwake. Je, huyo mtu yupo hai? Nauliza, mtu aina hiyo utahesabu yupo hai? Hapana. Hebu tazama huku juu. Je, mimi nipo hai? Mchungaji anauliza, yeye yupo hai? Anakwenda kwenye majimbo hayo yote Nigeria, anaondoka Nigeria anakwenda Ghana, anatoka Ghana anakwenda Kameruni, anatoka Kameruni anakwenda Togo. Je, anauliza yupo hai? Ndio. Hebu ogelea kwenda ng'ambo ya pili, hebu ruka kwenda juu na uwe macho.
Ni ahadi ya kwamba utabaki kuwa macho. Mwahidi Mungu ya kwamba utabaki kuwa macho. Hebu jiahidi wewe mwenyewe. Jiahidi mwenyewe. Jiahidi mwenyewe ya kwamba utakuwa macho.
You're successful already.
Umefanikiwa tayari.
Come to point number 2.
Natazama kipengele cha pili,
The main key
ni ufunguo mkuu wa kuepuka na kuingia katika uokovu.
is like
Uokovu ni kama mlango. Watu walio upande huu wa mlango
found
hawajapata mafanikio, lakini ukitazama mlango umeandikwa uokovu kwa herufi kubwa,
and you say,
na unasema ule ndio mlango ambao nimekuwa nikiutafuta, na Kristo aliye mwenye kufungua ule mlango anaufungua ule mlango, anakuambia usisimame tu hapo nje, hebu karibu ndani, na unaingia kupita kwenye ule mlango wa uokovu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima, na mimi ndimi mlango, na ukipita kwenye ule mlango mafanikio yanakuwa sasa ya lazima kwako. Kwa ajili yangu
the Lord will put a smile.
Bwana ataweka tabasamu kwenye uso wako.
Main
Ufunguo mkuu wa kukimbia ili kuingia katika uokovu.
chapter 16,
Mathayo sura 16
16,
mstari wa 16. Mathayo 16, 19, 16.
and said,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
17,
Tazama mstari wa 17.
and Jesus
Yesu akajibu akamwambia,
said unto him,
heri wewe Simoni Bar-yona,
Jonah, the son of Jonah, flesh
mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
unto thee, but
bali Baba yangu aliye mbinguni.
look at verse 8.
Tazama mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Jina lako nani? Jina lako nani? Leo Yesu anatambua jina lako. Nasema wewe ndiwe nani? Niambie jina lako, wewe ndiwe nani? Na anaendelea kusema, na juu ya mwamba huu wa ukiri wako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ni Kristo Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wa wanadamu, Mwokozi wa huyu mtu Petro. Anasema juu ya mwamba huu wa ukiri nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Against it.
Amen.
I thought you said,
Nilitarajia utasema amina nzuri.
there is no other organization.
Hakuna taasisi nyingine yoyote,
There is no call.
hakuna chama cha siri, hakuna kikundi ambapo Yesu alisema juu ya mwamba huu atajenga chama hicho cha siri, atajenga kambi ya wanadamu na mlango wa kuzimu hautalishinda hilo kambi. Hapana, hapana, ni Mara elfu elfu hapana.
Destroyed even by the internal force in that
Na hivyo vyama vya siri huharibiwa kwa nguvu ya vyama hivyo vya siri vilivyo ndani. Lakini kanisa ambalo unaingia ndani ya kanisa unaokolewa na unakuwa sehemu ya hilo kanisa, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu, na wajenga wa Kristo, na mjenga binti yangu, mvulana yule pale na yule kaka yule pale, na muona Bwana akikujenga, na milango ya kuzimu haitakushinda.
Look at verse 9.
Tazama mstari wa 19.
And I will give
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Hebu nyosha mkono wako juu, napokea ule ufunguo. Bwana leo anakupa ufunguo wa ufalme. Petro, je, utapokea huo ufunguo? Sema ndio. Nioneshe. Sio ufunguo unaoonekana, upo ndani ya moyo wangu. Ufunguo wa mamlaka hauwezi kukuta ukionekana kwa macho. Huo ufunguo upo ndani. Ufunguo wa jina la Yesu ambalo lolote utakalolifunga kwa jina hilo limefungwa mbinguni. Sio kitu ambacho kinaonekana kwa macho na unakiona mikononi mwa Petro na kuwa ndani ya moyo wako. Imani ulio nayo, huo ndio ufunguo. Ujasiri ulio nao ndio ufunguo. Na tumaini ulio nalo katika Bwana na jina la Yesu ambalo litakwenda kufungua kila mlango kwa ajili yako. Mimi ninao ufunguo. Jiambie mwenyewe, sema ninao ufunguo. Sema nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Nipe amina nzuri. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
You know what Jesus is saying?
Najua analolimaanisha, analolizungumza Yesu ni kwamba anatupa ufunguo unaotuunganisha sisi na mbinguni. Ufunguo ulimuunganisha Petro na mbinguni, na leo huo ufunguo umekuunganisha wewe na mbingu. Sema, ufunguo umeniunganisha mimi na mbingu. Bwana asifiwe. Yesu amesimama mbinguni na anakutazama wewe, anasema ndiyo, nimempa ufunguo yule, ndiyo nimempa ufunguo yule dada, yule kaka, na lolote ambalo atalifunga duniani litafungwa. Litafungwa wapi?
Oh, what you say, Pastor?
Lakini unasema mchungaji,
A lot of things
naona mambo mengi, kama mbingu ingeyafungua
come through.
ningepenya. Ndiyo, kwa sababu mbingu ilikuwa inakusubiri wewe ya kwamba utatumia huo ufunguo. Haukusikia wanayoyazungumza na wanayotufundisha katika shule zetu na hasa katika sayansi. Wanasema kile usichokitumia unakipoteza. Leo anza kutumia huo ufunguo. Kumbuka,
Educate,
elimika, vumilia na tendea kazi. Ni pale unapotendea hayo kazi ndipo ambapo huo ufunguo utafanya kazi kwa ajili yako. Huo ufunguo maana yake nini? Imani katika Mwokozi. Imani katika Mwokozi.
his name.
Ametupa jina lake. Anasema lile ninalolitenda mtatenda. Yesu alikuwa akizungumza mahali na watu walishangaa, huyu mtu anawezaje kuwa na maarifa kiasi hiki wakati ambapo hakuenda kwenye shule au hakuelimika katika elimu za kawaida, hakuelewa. Ni kwamba alielimika katika elimu ya baba yake. Na unapokuwa na imani hiyo, Na Mwokozi anakaa ndani yako. Natangaza na kutabiri katika maisha yako, hakuna somo litakalokuwa gumu kwako ili kuelewa.
Somebody on
Mtu mmoja duniani ameandika hicho kitabu cha hilo somo. Kabla ya huyo mtu kuandika hicho kitabu, kuna wakati ambapo huyo mtu alikuwa mtoto mdogo na hakuwa hata anajua herufi za alfabeti. Alijifunza kama wewe, akaenda shule kama wewe, na akasoma, na hatimaye ameandika kitabu. Na sasa Kristo anakupa ufunguo wa imani, ufunguo wa kuelewa. Sema amina nzuri. Imani kwa Mwokozi. Jambo la pili ni kuyasahau mambo ya dhambi au dhambi zote. Kwa nini nasahau dhambi? Dhambi hazinisaidii, naachana nazo. Dhambi zinaharibu maisha yako, dhambi zinaharibu akili yako, dhambi zinaharibu asili mpya, na dhambi inaharibu mambo yote ya thamani katika maisha yako. Na kwa sababu bila shaka lazima uyasahau na kuyatupilia mbali. Dhambi ambayo itaharibu maisha yako, itaharibu damu yako, itaharibu akili yako, itaharibu uwezo wako wa akili, itaharibu talanta yako. Ya achilie mbali mambo ya kidhambi. Utaachilia mbali hayo mambo ya kidhambi leo kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, ufunguo ni nini? Ni kusamehewa kwetu, ni kusamehewa dhambi zetu. Unapokuja unapiga magoti, unaomba, unafungua kinywa chako, na shetani anasema kati ya watu wote wewe unaomba na unatarajia jibu. Hebu tazama hili na lile, hayo yote yatafumba kinywa chako. Lakini
When God has forgiven you,
Mungu anapokuwa amekusamehe kuanzia leo, nasema kama leo
your sins are
na dhambi zako zinasamehewa, na hatimaye unapiga magoti ili kuomba.
you kneel that old fellow.
Na yule rafiki wa zamani hakujua ya kwamba ulikwenda kusaisha mambo yako kwa Mungu, na anakuja kunong'oneza yule bwana, kati ya watu wote wewe unaomba, je, haujui? Unamwambia nyamaza kimya, dhambi zangu zote nimesamehewa. Watu wawili walikuwa wakifanya kazi katika mgahawa, ni watu wawili, A na B, na huyu mmoja A akaiba kuku kutoka katika jokofi na akaiweka ndani ya koti lake, na akaweza kupita kwenye lile lango na hawakumgundua. Kwa hiyo akarudi siku ya pili, na yule bwana B aliyemuona akamwambia, bwana A,
I need to tell you,
na hitaji kukwambia kwamba jana nilikuona ulipoiba yule kuku ukamweka ndani ya koti lako na ukapita katika njia hii mpenyo ule na ukaenda zako. Sasa
I will cover you.
nitakuhifadhia hiyo siri kwa kadiri ambavyo utakavyoweza kufanya yale nitakayokuambia ufanya. Akasema ndiyo bwana mkubwa, nitafanya. Alitaka hayo yaweze kufunikwa au ule wizi wake ufichwe. Kwa hiyo akamwambia, ule muda wangu wa ziada, kazi ninazofanya kwa ziada, utafanya kazi kwa ajili yangu, lakini utaandika ni kwamba mimi ndio nimefanya. Akasema ndiyo bwana mkubwa. Siku ya pili akamwita, akamwambia bwana akasema ndiyo bwana mkubwa, leo utafanya kazi zangu zile, lakini utaandika ya kwamba mimi ndio nimefanya hii, malipo yaje kwangu. Akasema ndio bwana mkubwa. Na ile hali ikaendelea na kuendelea, na yule mtu akafikiri, kwa nini bwana sasa, kwa nini namtumikia huyu bwana? Na siku moja akasema hapana, sitofanya leo. Yule bwana akasema nitakwenda kwa maneja na kutoa taarifa. Akasema hapana, nitaendelea kufanya hivyo. Akaendelea kuwa mtumwa. Lakini siku moja Akaja kazini asubuhi moja. Aliporudi kazini asubuhi ile, akasema lazima nisaishe hili.
He went.
Kwa hiyo akaenda kwa maneja mwenyewe. Na bwana B hakujua ya kwamba huyu mtu amekwenda kwa maneja. Akasema, bwana mkubwa, mimi nimekuwa ni mtu mbaya mno. Maneja akasema, bwana A, usiseme hivyo. Akasema hapana, mimi niliiba kuku kutoka katika jokofu na nikaenda na yule kuku nyumbani. Ninaomba hapa bwana mkubwa, tafadhali unisamee. Akasema bwana A, hata kuwa na hiyo nia ya kuja kukiri umesamehewa,
It will not be
haitoandikwa kwenye taarifa zako tena. Uwe huru. Wakati wowote unapohitaji lolote, mimi ni maneja wako hapa. Wewe ni mtu wa namba moja unayependelewa kwenye orodha yangu katika mgahawa huu. Akasema asante. Hebu mtu mmoja sema asante Bwana kwa ajili ya msamaha wangu. Sema asante Bwana.
He didn't tell.
Lakini bwana A hakumwambia bwana B. Kwa hiyo bwana B yule akamuita siku ya pili. Akamwambia bwana A, ehe. Hakusema naam bwana mkubwa. Akasema naam. Na yeye alikuwa anamtazama. Akasema sawa, leo
You
utafanya kazi ya ziada kwa ajili yangu na utaandika kwenye taarifa zangu na mimi nitalipwa hizo fedha. Akasema kamwe haitotokea. Kamuuliza umesemaje? Hebu sema nijibu. Yule bwana B akasema nimekusikia vizuri.
remind
Nataka nikukumbushe bwana A ya kwamba yule kuku aliyeiba yule na ile siri ipo mikononi mwangu na kwenda kutoa taarifa. Akasema bwana yeye akamuuliza B, nikuoneshe njia ya kwenda kwa maneja? Hebu nenda. Kwa sababu alikuwa amekwisha kusamehewa. Kwa sababu mimi nimesamehewa. Sema kwa sababu mimi nimesamehewa.
And so
Na kwa sababu hiyo, kwa sababu alikwenda kwa maneja yeye mwenyewe, alikuwa huru. Ndivyo utakavyokuwa huru leo. Uhuru mbali na dhambi zetu zote. Hilo ndilo linalotupa ufunguo na ule msamaha. Alafu kuna uhuru mbali na vizuizi vyetu. Uhuru mbali na vizuizi vyetu. Mambo yaliyotufanya tujikwae zamani. Mungu nashukuriwe kwa sababu nipo huru. Sema, jiambie mwenyewe.
And then we go to the next one.
Na hatimaye tunatazama jambo lingine ni
Fortitude against social cybercrime.
ule uthabiti dhidi ya uhalifu wa kimtandaoni. Ukiwa mitaani unawaona maaskari na wale ambao wako kwenye zamu wanachunguza, wanafuatilia uhalifu wa mtandaoni. Unapowaona kama unajihusisha na mambo hayo unakuwa na hofu na kimbia. Na je, unajua kwamba huo uhalifu wa mtandaoni ni dhambi? Ndiyo, lakini leo upo huru. Amina. Kwa hiyo anatuweka huru na tunakuwa na ule uthabiti na ule ujasiri ya kwamba hatutoingia katika huo uhalifu wa mtandaoni tena. Na hatimaye kuna kuwepo na ushirika na wateule. Haubaki umejitenga. Popote unapokuwepo, unapokuta wana wa Mungu unajitambulisha nao, unakuwa na ushirika nao, na kunakuwa na uaminifu kwa Mwokozi. Unasoma neno la Bwana, soma neno la Mwokozi kila wakati, na unakuwa mwaminifu. Na siku moja baada ya nyingine, neno moja baada ya nyingine, amri moja baada ya nyingine, na jambo moja la kuliombea, na siku moja baada ya nyingine, utapata ushindi. Mimi ninao ushindi na mimi ni mshindi.
Let's come to point number
Tazame kipengele cha tatu sasa,
The maker's key.
ufunguo wa muumba wa kuingia katika mafanikio. Mimi nimeingia na ninakualika wewe, ingia pamoja nami. Nasema nakualika, ingia pamoja nami.
We're going to enter.
Tutakwenda kuingia katika mafanikio kwa jina la Yesu. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema kitabu hiki cha Torati
Expanded now.
sasa kimefafanuliwa mno. Kwa wakati huu
Pilots, because there's no
hapakuwepo na marubani wakati ule, wakati huu, wakati kinaandikwa hapakuwepo na vyuo, kwa sababu ndio walikuwa tu wametoka katika shule ya awali ya elimu kule Misri. Lakini sasa kitabu cha Bwana kila mahali na popote pale unayo Biblia takatifu. Lolote unalolihitaji ili kufanikiwa lipo katika Biblia takatifu. Kuna mtu yoyote hapa na Biblia takatifu? Nauliza, kuna mtu mwenye Biblia takatifu hapa leo? Ziko wapi Biblia? Nauliza, ziko wapi Biblia? Mafanikio yako yapo katika hicho kitabu. Soma, elewa, amini na tendea kazi na tii, nawe utakuwa na mafanikio kwa jina la Yesu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mchana na usiku.
Success during the day.
Mafanikio mchana, mafanikio usiku. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako.
Somebody there,
Mtu mmoja pale ambaye yupo tayari kufanikiwa, ndipo utakapofanikisha njia yako.
I will explain.
Nitafafanua hilo ukinipa amina nzuri.
There are people
Kuna watu ambao wanamsubiri bwana fulani fulani awape msaada ili kuwafanya waweze kufanikiwa, na wanasubiri kwa muda mrefu, lakini wewe binafsi yako utaifanikisha njia yako. Sema amina.
your hands, not another
Mikono yako sio mikono ya mtu mwingine, itaifanikisha njia yako. Akili yako sio akili ya mtu mwingine, itaifanya njia yako kufanikiwa. Na mchango wako katika maisha sio mchango wa mtu mwingine, itaifanya njia yako iweze kufanikiwa. Utafanikiwa.
You confess it,
Utakapokiri utamiliki.
what you confess.
Unamiliki unalolikiri. Sema mimi nitafanikiwa.
You are no more asking the question.
Wewe hauulizi tena swali la kusema kwa nini mimi nimezaliwa katika nchi kama hii. Mungu amekuweka katika nchi hii. Katika nchi hii utafanikiwa. Na anasema, anaendelea pale, kisha ndipo utakapostawi sana. Mimi nitakuwa na ustawi ulio mzuri. Mafanikio ni nini? Tazama ile S
Salvation of the soul.
ni uokovu wa nafsi. Unapoileta nafsi yako na moyo wako mbele za Bwana, anasema Bwana, mimi hapa niokoe. Mara moja unaokolewa.
Mafanikio yanaanza na ule uokovu wa roho yako. Jambo la pili ni ule unyofu tokanao na mwenye kukusaidia. Anasema sitakuacha wala sitakusahau. Na kwa sababu hiyo naweza kusema kwa ujasiri ya kwamba Bwana ndiyo msaada wangu, Bwana ndiye mwenye kunitegemeza, sitoogopa mwanadamu atanitenda nini. Tangu siku ya leo na kutangazia wewe, hakuna atakayekuzuia wala kukomesha mafanikio yako kwa jina la Yesu. Ile C ni kujiweka wakfu kwa nahodha wetu. Ni ndio nahodha wa wokovu wetu, nahodha wa mafanikio yetu, nahodha wa kupaa kwetu juu, na tunajiweka wakfu kwa ajili yake, na tunasema yote kwa Yesu namtolea, na unamaanisha yote kwake namtolea, na tunamaanisha na kwamba daima nitampenda na kumtegemea na nitadumu katika uwepo wake. Ni huko kujiweka wakfu ndiko unajiweka wakfu kwa nahodha wako, ndiko kunakokupa sasa yale mafanikio. Lakini ile si nyingine ni kushinda uhalifu wote. Ninashinda, ninashinda, ninashinda.
Spirit of the conqueror
Roho ya mshindi na ikuingie wewe sasa kwa jina la Yesu. Na ile E ni kufanikiwa katika harakati zako, yote ambayo unajihusisha nayo yaliyo halali na unayojaribu kuyafanya na kuona ukifanikiwa. Upo sokoni na kuona ukifanikiwa, ukiwa shuleni na kuona ukifanikiwa.
I'm just wondering,
Nashangaa tu inakuwaje
getting
Mkristo ndio anapata daraja la tatu, wakati ambapo watu ambao hawana usaidizi kutoka kwa yeye aliye bora, watu wake hawana. Kuna watu ambao hawana msaada wa huyo aliye bora zaidi, wanapata daraja la kwanza. Kama wewe bado upo shuleni, na kutangazia utakuwa ni wa daraja ya juu katika taaluma yako.
I pronounce promotion
Natamka kuinuliwa kwako,
because now you will
kwa sababu sasa utafanikiwa katika shughuli zako zote. Ile S ni kujitofautisha kwa ajili ya Mwokozi. Unasimama, kuna mtu unazungumza naye pale, utasimama kwa ajili ya Mwokozi, utasimama kwa ajili ya Mwokozi. Wanasema katika idara ile au taaluma ile sio ya wanawake. Hata kama utakuwa mwanamke wa kwanza kufanikiwa katika taaluma ile, karibu, karibu,
stand out
utatofautishwa kwa ajili ya Mwokozi. Na S ni kule kuangaza kama nyota katika jamii. Unaangaza, unaangaza, angaza nuru ya mbinguni na utukufu wa mbinguni utakuwa juu ya maisha yako
everywhere you
kila utakakokwenda katika nchi hii, kila utakakokwenda Afrika Magharibi, kila utakakokwenda, iwe ni kusini na Afrika Mashariki, kila utakakokwenda Asia, kila utakapokwenda kwa bahari ya Hindi, kila utakapokwenda Marekani, nitasoma habari zako
in my study,
katika masomo yangu, katika kutafuta kwangu,
across,
nitakutana na jina lako.
who knows,
Nani ajuae? Nani ajuae?
even meet together.
Twaweza kukutana pamoja. Utakuwa pale, utakuwa pale, utakuwa pale. Inuka na pokea ufunguo wako. Inuka, inuka na upokee ufunguo wako.
Kumbuka,
We're praying now.
tunaomba sasa.
You present yourself to the Lord.
Unajisalimisha kwa Bwana.
Your heart,
Moyo wako,
your head, your hands.
kichwa chako, mikono yako unasalimisha kwa Bwana.
Say, Lord Jesus,
Nasema, Bwana Yesu,
I have been
mimi nimekuwa ni mwenye dhambi, lakini sasa
come to the
naja kwa Mwokozi.
whoso
Na anasema yoyote atakayeliitia jina la Bwana
leave your sins,
ataokolewa. Acha dhambi zako nyuma.
leave all that superfluity,
Acha aina hiyo ya utukutu.
leave that,
Achana na hayo mambo.
leave Satan in nature,
Achana na asili ya shetani,
and come
na uje na useme, Bwana Yesu, sasa
myself to you.
najisalimisha kwako kwa urahisi.
And as you give yourself to him,
Na unapojisalimisha kwake, atakupokea, atasamehe dhambi zako
forgive your sin, will set you,
na atakuweka huru.
write your name,
Ataandika jina lako katika kitabu cha uzima mbinguni.
give yourself to him,
Jisalimishe kwake bila kujizuia, na usirudi nyuma tena. Mwambie, nisamehe dhambi zangu
set me.
na uniweke huru.
He has answered your prayer.
Amejibu maombi yako. Mshukuru, mshukuru, mshukuru.
Jesus, I thank you.
Bwana Yesu, ninakushukuru,
I am saved.
nimeokolewa.
I thank you.
Ninakushukuru, dhambi zangu zimesamehewa.
I forgive. I thank you.
Ninakushukuru, umevunja nira ya dhambi kutoka katika maisha yangu.
The yoke. I thank you.
Nakushukuru,
You set me free.
umeniweka mimi huru.
He sees your tears,
Anaona machozi yako,
tears of repentance,
machozi ya toba,
tears of regretting.
machozi ya majuto ya kwamba umetumia muda mwingi mno mbali naye, mbali na Mwokozi. Anaona, anajua.
In love, mercy,
Katika upendo, katika huruma, katika wema wake anakusamehe.
His goodness. In Jesus' name,
Kwa jina la Yesu tumeomba.
those who are confessed,
Wale ambao wamekiri na wale ambao wamejikabidhi kwa Bwana bila kujizuia, na unajua ya kwamba amekusamehe, nyosha mkono wako juu na kwenda kuomba nawe.
those giving
Mungu akubariki. Nyosha huo mkono wako juu, sema, Bwana, ninaamini dhambi zangu zimesamehewa.
say, Lord, my sins are forgiven.
Naamini uhuru kwa dhidi ya dhambi zangu, ninao uhuru sasa.
My sin,
Naamini ya kwamba jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima. Nyosha huo mkono juu, tunatia muhuri huo wokovu sasa. Baba, kwa jina kuu la Yesu tunakushukuru ya kwamba yoyote atakayekujia wewe hautomsukuma, hautomtupilia mbali, utampokea. Hawa wote wanawake na wanaume waliyejisalimisha, waliyesalimisha mioyo yao, waliyesalimisha vichwa vyao na mikono yao, ukamilifu wa maisha yao, wamejisalimisha kwako. Asante kwa sababu dhambi zao zimesamehewa. Asante kwa sababu nafsi zao zimewekwa huru. Asante kwa sababu sasa wameokolewa, wamewekwa huru, wamesamehewa, ni watoto wa Mungu. Asante Bwana.
let the joy
Na furaha ya wokovu na iwe halisi katika kila moyo.
real
Kwa jina la Yesu nimeomba.